Vijana jana peaceful demonstration, wameshikwa vijana 11 kiholela. Nimemweleza Senator Maanzo, angekuwa na sisi hapa, Senator wa Makueni, nimemwambia ende atoe hao watoto kwanza 11 na wajue the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe, wakauawa kwa bunge, mmoja anapigwa kutoka juu ya bunge na sniper, watoto wakauawa. Tulienda kuangalieni kwa mochari na tukaona mambo magumu sana. Siku hiyo 25th of June, mimi binafsi nimetangaza itakuwa always, tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu for nothing, kwa kusema wataki nchi yao ipelekwe kama vile Riggy G anasema kama baiskeli ya kuibiwa. Hata Ruto hajui kwamba bodaboda wanatumia petroli, wanasema anatumia mafuta taa. Ni aibu, si aibu? Yaani rais mzima ajui kwamba bodaboda ambayo mimi na Kibaki ndio tulitoa ushuru, ndio bodaboda zikaja kwa wingi, angalau watoto wapate namna ya kuishi. Hiyo ni kazi yetu kwa ile miaka anasema 40. Wizi, kuharibika elimu. Sisi na Kibaki tulianzisha mfumo wa free and compulsory primary education, na sasa tunajiandaa kuhakikisha mtoto wa Katutu, mtoto wa mahala popote akizaliwa kutoka nursery mpaka form 4 vile ilivyokuwa sasa. Hata Ruto ameharibu, haijulikani, ukipita badala ya kupata A unapata E. Ameharibu hata mfumo wa elimu, hata anasema expectation. Watoto wengi wako nyumbani, hata kwenda chuo kikuu ni changamoto. Kumbukeni, nilikuwa waziri wa elimu, na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutarekebisha elimu mpaka kila mtoto wa Kenya asome bila kufukuzwa. Ile pesa hawa watu wameiba yote inatosha kusomesha watoto wetu mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo wizi huo, wizi wa umma tutamaliza.